Mimi jina naitwa Kefren Sumuni, nakaa kijiji cha Nyambogo hapa. Mimi nina miaka 75 huu wa tano. Hivyo wakaanza sasa, tufanye kura za maoni, tufanye kura za maoni. Wakaanza kuchana karatasi, kila mtu anapewa, kila mtu anapewa. Tukaanza kusoma sasa. Alianzia yuko mama hapo chini, ndio wa hapo tu, anaitwa Madala Edward, akapata kura 8. Wakaja kwangu Kefren Sumuni anapata kura 16. Wakaenda kwa mwenzangu mwenyewe akapata kura 80 sijui na ngapi, na zinabaki na nyuma. Nendeni kabisa. Hii mimi nilianza kulia kwa kweli, nikalia. Mwisho nikawaambia hivi, sawa niende, nina watoto shuleni, mnipe wale wa kiongozi, mnipe uhamisho niende, mnipeleke mnaponipeleka, na watoto wangu muwahamishe shuleni. Wananitenga kwa kuwa hivi ni mchawi. Mama Samia naye ninamwambia hiyo janga alisikie hivi tunaonewa, mimi sio mchawi. Ukisema kwa wenzako kama wewe huamini hivi, mimi sio mchawi, lakini mimi najua na Mungu anajua hivi sina uchawi kwangu.
Jina langu naitwa Modesta Edward, mkaaji wa Nyambogo.
Ehe, ilikuwaje mpaka kijiji kuweza kuwatuhumu kwamba nyie mmekuwa mkijihusisha na imani za kishirikina?
Walipuza pembe wa kitongoji. Maliza kupuza pembe, tukaenda kwenye mkutano, wakaanza kusema hivi tunaharibu shule na hospitali. Hiyo jambo la kufukuziwa kwenye kijiji ni hilo tu. Sasa shule walimu sisi, mimi na miaka 7 humu nakuja miaka 7, walimu niliwakuta wanaenda Kasangu, wanaishia Kasangu. Walipofanya sasa mkutano, wakasema hivi eti tunachezea shule, tunawakimbiza sisi wale walimu wa mganga wa Nyambogo alinyolewa nywele hapa sijui na hapa. Basi na tukaambiwa hivi tunamchezea sisi wazee.
Madala Edward. Yaani kwenye kijiji hapa wananisingizia tu mimi, sio mchawi mimi. Wananisingizia kabisa mimi sio mchawi. Nagombana mkilimu wangu Nkingwa. Kingwa tu ananigombanisha Nkingwa. Anapika katoto kangu anakataa kukapa hela yake, anaenda kukibarua, anakataa kukalipa hela. Akanipiga, nikaenda kwenye kibarua kukalimpa kalipa hela, akakataa. Wakaenda huo wakanichanganisha hiyo. Yaani mimi sio mchawi kabisa, haki ya Mungu. Sasa sio mchawi mimi kabisa, haki ya Mungu.
Rafiki zangu tunapotembea anasema hivi, usinatembea na sisi na bibi yako ni mchawi. Wananitenga, lakini mimi nikaa peke yangu naponitenga.
Sasa wewe
Yaani wao huwa hawanitengi. Wengi wao wanasema wanamsingizia bibi yangu. Kwa kweli wengi hawaamini kwamba bibi ni mchawi.
Mimi kuna tukio lilinitokea mnamo kama mwaka mmoja uliopita sasa, kwa mwaka jana mwezi kama wa 4, niliamka asubuhi nikajikuta sehemu ya nywele sina, sehemu ya kichwa sina nywele, nimenyolewa. Ni hisi kama kitu cha kawaida, lakini baada ya muda tena ilinitokea hali kwenye kidevu. Kwenye kidevu pia nilinyolewa, nilikuta sina nywele pia. Kwa hiyo nilipata wasiwasi wa kuendelea kuishi kijijini, kwa nikaamua kurudi mjini.
Taarifa iliyokuja kuifuatilia hawa akina mama jinsi nilivyoipokea kwenye ofisi yangu sijaipata, kwa sababu hii ni ofisi ya serikali. Cha msingi, tukio lolote likitokea Nyambogo, mimi kama mlinzi wa amani lazima nipate hizi taarifa. Lakini tangia Nilivyosema kwamba siri imetokea kwa hawa kina mama kutengwa na wananchi wa Nyambogo, mimi sina taarifa.
Taarifa ya kwanza nilipata kwa mheshimiwa diwani wa kata, kwa sababu mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye harakati zangu zingine za kazi, lakini nilipofika wanakijiji ndio walinipa taarifa kwamba kuna kikao kimefanyika cha Nzengo na wanasungusungu na Mtemi, wakadai kwamba wanataka kuwafukuza wale watu.